Basi nipende tena kuwakaribisha katika jioni hii ya leo. Pende kuwakaribisha katika kujifunza neno la Mungu ambalo litatuwezesha kujua nini tufanye katika nyakati hizi za mwisho ili tupate kuokolewa. Asante ndugu mpendwa kwa somo lililopita, natumai ya kwamba ulisikia na kujifunza vyema. Somo letu la leo tunakwenda kujifunza mbinu ambazo shetani atazitumia katika kuangamiza watu katika siku hizi za mwisho. Tunajua ya kwamba mbele yetu kuna jaribu kubwa ambalo litakwenda kumgharimu kila Mkristo anayeishi katika ulimwengu huu. Kuna jaribu ambalo liko mbele yetu ambalo litakwenda kumgharimu kila anayeitwa mwanadamu. Ni jaribu kubwa ambalo wanadamu wote tunahitaji kulielewa na kutafuta namna gani ambavyo tutaweza kulishinda. Katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9, Biblia inasema maneno haya. Kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9, Biblia inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha nyuso cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Ndugu mpendwa, hili katika Biblia linaitwa onyo la mwisho. Ukisoma katika kitabu hicho cha Ufunuo 14, baada ya kutoka onyo hilo kupita, kitakachofuata ni kurudi kwa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani masikio yetu kila mmoja yangepaswa kuelekezwa katika kwa usikivu katika kulichunguza hili onyo la mwisho ambalo Mungu amelitoa kwa wanadamu wote, na amechagua wajumbe ambao watapeleka hili onyo kwa ulimwengu ili kuwaondoa watu, kuwaokoa watu. Tunaona ya kwamba Mungu anatoa onyo dhidi ya kumsujudia mnyama. Tutaona siku nyingine tutajifunza kwa kina huyu mnyama anayeelezwa ni mnyama gani, lakini ni mnyama ambaye ametajwa katika kitabu cha Ufunuo 13. Kwa muda wako utakisoma hicho kitabu. Katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la kwanza mpaka la 10 anatajwa mnyama ambaye ana pembe 10 na vichwa 7, anatoka baharini. Na hii ilikuwa ikionyeshwa ni mamlaka fulani ambayo ilikuwa inatoka katikati ya watu wengi, ambayo imewakilishwa na bahari. Kwa hiyo na mnyama mwingine alitoka nchi kavu, Ufunuo 13 fungu la 11 mpaka 14. Wanyama hao wawili wote kwa pamoja, Biblia inatuonyesha ya kwamba wanafanya kazi kwa kutumia nguvu za joka. Ufunuo 12 fungu la 9 inatuambia maneno haya. Ufunuo 12 fungu la 9. 12 fungu la 9, Biblia inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo huyu joka kumbe ni Shetani. Huyu joka kazi yake ni kudanganya, na alitupwa na malaika zake. Kwa hiyo hawa wanyama wawili, wa kwanza akitoka baharini, wa pili akitoka nchi kavu, wote wawili wanafanya kazi kwa kutumia nguvu ya joka. Na tumeona joka ni Shetani, na Shetani kazi yake ni kudanganya. Kwa hiyo hawa wanyama wawili wanafanya kazi ya kuudanganya ulimwengu. Wanyama hawa, Mungu alitumia taswira ya wanyama kwa kumaanisha falme mbalimbali zitakazotokea duniani. Utasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 7 na mstari wa 23 na 24. Inatajwa wanyama kuwakilisha ufalme ambao utatokea duniani na kutawala dunia. Kwa hiyo mnyama ambaye anatajwa kutoka baharini ni mnyama ambaye alikuwa akiwakilishwa kutoka katikati ya watu wengi. Hayo maneno tunayapata katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 15, ambayo inatuambia kwamba Maji mengi huwakilisha watu. Na katika Ufunuo 13 fungu la 11 hadi 14 inaonyesha mnyama akitoka nchi kavu. Huu ulionyesha utawala ambao ulitokea katika nchi ambayo haikuwa na watu, na wanyama hao wote wanashirikiana katika kudanganya ulimwengu na kuwaharibu wote wakao humo. Kwa hiyo ni lazima tujifunze. Ndio maana Mungu anatoa hili onyo, mtu asimsujudu huyo mnyama. Na kwa nini anasema asimsujudu? Tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 tutaona shetani anatafuta nini katika kudanganya ulimwengu. Lengo lake hasa ni nini? Katika Mathayo sura ya 4 tunaona nini shetani hasa anakitafuta kwa wanadamu. Mathayo sura ya 4 tutasoma mstari wa 8, inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Kumbe shetani anachotaka kwa wanadamu ni kusujudiwa, anatafuta ibada, kuabudiwa kama Mungu. Na hiki ndicho ambacho amekuwa akikitenda tangu alipokuwa mbinguni, na aliposhuka akaendeleza sera zake hizo hizo kwa ajili ya kuwadanganya wanadamu watoe ibada yao kutoka kwa Mungu na kuipeleka kwake. Kwa hiyo Mungu anapotoa onyo dhidi ya kumsujudia mnyama huyu, kumbe anatoa onyo dhidi ya kuto kumwabudu shetani, kwa sababu Funuo 13 fungu la 4 inatuonyesha ya kwamba kwa kumtii mnyama, kwa kutii huu utawala ambao ulikuwa ukiwakilishwa na kutoka majini na nchi kavu, ule utii unakwenda kwa shetani. Kwa kutii mafundisho ya mnyama, ibada ile inakwenda moja kwa moja kwa shetani. Tunaona huyu mnyama ana sanamu yake. Sasa huyu mnyama anayetoka nchi baharini katika Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10 ulikuwa ukiwakilishwa utawala wa Roma ya kidini. Tutaona kwa kina zaidi kwenye masomo mengine Mungu atakapotujalia. Ni utawala wa Roma ya kidini au utawala wa Papa. Huu ndio uliwakilishwa na mnyama anayetoka baharini. Utawala huu uliinuliwa kwa nguvu za shetani mwenyewe, akaipatia mamlaka, akamuinua mtu mmoja katikati yake, ambaye katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 8, huyu mtu anaitwa mtu wa kuasi, anatenda kama shetani atendavyo, ambaye huyu ni papa mwenyewe, anaitwa mtu wa kuasi ama anaitwa mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mnyama pia ametajwa ana sanamu yake. Nini kinamaanisha sanamu ya mnyama? Wapendwa, tunapoeleza sanamu, sanamu inachongwa kwa kuangalia sura ya mnyama mwenyewe. Sasa huyu mnyama anatenda kazi ya shetani kuwaongoza wanadamu kupeleka ibada yao kwa shetani. Kwa hiyo atatengeneza muungano ambao utawafanya watu kumwabudu shetani chini ya utawala wa mnyama. Kwa hiyo sanamu ya mnyama inawakilishwa na muungano wa makanisa. Makanisa yote ulimwenguni ama madhehebu yote yanapoungana yanakuwa yanachukua mafundisho yake yote kutoka kwa mnyama ambaye tumeona ni utawala wa Papa. Yule wa nchi kavu aliyetajwa kwenye Ufunuo 13:11 mpaka 14 ni utawala wa nchi ya Marekani ambayo iliibuka mahali ambako hakukuwa na watu kipindi hicho cha zama za giza. Sasa leo tutaenda kuangalia shetani amekuwa akitenda yale ambayo amekuwa akiyatumia tangu mwanzo. Mbinu ambazo amekuwa akizitumia hakuwahi kubadilisha, anabadilisha badilisha tu namna ya kuzileta. Sasa leo tutaenda kuona jaribu ambalo liko mbele yetu ni la kuto kuisujudia sanamu ya mnyama ama kuto kuipokea chapa yake, ambayo hii chapa ya mnyama tutajifunza kwa kina, ila kwa ufupi ni sheria ya Jumapili, sheria itakayoletwa kuwalazimisha wanadamu wote kusali siku moja, siku ambayo haikuwahi kuamriwa na Biblia. Siku ya Jumapili haikuwahi kuamriwa kwamba ni siku ya ibada. Utasoma Biblia yako tangu mwanzo mpaka Ufunuo, utakuta mahali ambapo Mungu amewaagiza watu wasali Jumapili. Ni mamlaka hii tu ya Papa chini ya mfalme wa Konstantino ndiye ambaye aliamuru watu kusali siku hii ya Jumapili.
Mwaka wa 321 baada ya Kristo. Yeye ndio alitoa tangazo hilo, lakini si Mungu. Mungu alitoa agizo la watu kuiazimisha siku yake ya ibada, Sabato ya siku ya saba, sio Jumapili. Kwa hiyo tunaona sheria itakayoletwa huku mbele itawataka wanadamu wote kuiazimisha Jumapili, kusali siku moja ya ibada ambayo Mungu hakuiagiza. Na hiyo ndiyo itakuwa chapa ya mnyama, kwa sababu itakuwa ni utii kwa mamlaka ile ambayo Mungu ametoa onyo tusitii. Sasa leo tutaenda kujifunza katika nchi ya Babeli. Nchi ya Babeli kulikuwa na jaribu ambalo liliwataka wanadamu walioishi kipindi kile kwenda kusujudia sanamu ya dhahabu. Kama ulishawahi kuisoma, sasa leo tutajifunza kwa kina. Tutaona mbinu tatu ambazo shetani alizitumia chini ya mfalme Nebukadreza wa wakati ule kuwaongoza watu wote ulimwenguni kwenda kuisujudia sanamu ile ya dhahabu. Mbinu zile ambazo alizitumia ndizo atakazozitumia leo kuwaongoza wanadamu kwenda kupokea chapa ya mnyama, kwenda kusujudia sanamu ya mnyama. Ndizo mbinu atakazozitumia. Kwa hiyo tutaona mbinu ya kwanza na ulinganifu wake leo, mbinu ya pili mpaka ya tatu. Kisha wewe mwenyewe utaona ni jinsi gani utaweza kuzikwepa hizi mbinu, ni jinsi gani utafanya jitihada ili usikutwe hujajiandaa, maana mwisho upo karibu. Wengi wanahisi ni masiara, wengi wanadhani ni utani, wanazidi kucheza cheza tu kwenye dhambi, lakini mpendwa, mwisho upo karibu. Na sauti hii siku moja utakumbuka ya kwamba kama utapuuzia maonyo haya, siku moja utalia ukisema, mtumishi wa Mungu Innocent Mpeka alishawahi kuonya mambo haya, lakini nilimuona kama chizi, kama kichaa, kama kipindi kile cha Nuhu. Watu walimuona Nuhu kama chizi, hata wanyama waliokuwa wanaingia kwenye safina, wanadamu walivyokuwa wenda wazimu, walizani hata wale wanyama ni vichaa, hata siku hii ya leo. Maana Yesu alisema kama ilivyokuwa siku zake Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Wengi watayatoa maonyo, lakini watawaziaki wale wanaoonya, watawaziaki wale wanaosema ukweli, watawaona wamechanganyikiwa, lakini ukweli utakapofunuliwa mbele yao watalia wakiwa wamechelewa. Lakini mpendwa, ninatamani usiwe katika kundi hilo. Tunaenda katika Danieli sura ya kwanza, tutaona mbinu ya kwanza, mbinu gani alitumia Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari, tunaenda mstari wa 3. Biblia inasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, watu wajuzi wa elimu, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Kikaldayo na lugha yao. Mbinu ya kwanza ambayo shetani aliitumia ni elimu ya Kikaldayo. Na nyamaza ili uisikie hiyo. Mbinu ya kwanza ambayo aliitumia ni elimu ya Kikaldayo. Kwa nini alitumia elimu? Biblia inatuambia hivi, elimu kitu kile ambacho mwanadamu atajifunza ndicho ambacho kitaenda kuingia katika mawazo yake. Na Yesu alisema hivi katika kitabu cha Marko, Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Marko 7, kitabu cha Marko 7 mstari ule wa 20, anasema hivi, akasema mstari wa 21 anasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, fisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Anasema ndani ya moyo wa mwanadamu haya ndiyo yanayotoka. Hasa moyo, Mungu anapozungumzia moyo wa mwanadamu anamaanisha akili. Ndio maana katika Mithali 4 mstari wa 23, katika kitabu cha Mithali 4 mstari wake wa 23, Biblia inatuambia hivi, Mithali 4 mstari wa 23, Biblia inasema Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Biblia inasema watu walinde akili zao kuliko chochote unachokilinda. Mpendwa, linda akili yako, usiingize mauchafu, usiingize vinyesi kwenye akili. Maana leo shetani anachanganya vinyesi na mikojo, anaweka kwenye akili za watu, halafu akili za watu zinajawa na tamaa mbaya, hila, ufisadi. Kwa sababu gani? Hawakulinda akili zao, hawakulinda mioyo yao. Sasa shetani anaingiaje ndani ya moyo wa mwanadamu? Kupitia mafundisho mbalimbali ambayo ameyasuka kwa kijanja. Katika mafundisho hayo yanayopelekwa katika elimu, alipeleka katika elimu ya Kikaldayo. Na leo shetani amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwafanya wanadamu waharibikiwe, kuwafanya vijana wengi wakose hamu ya kujifunza Biblia, kuwafanya vijana wengi wakose hamu ya kujifunza maandiko matakatifu, kujifanya vijana wengi wasipende mambo ya kidini. Kwa sababu gani? Amefanikiwa kupandikiza mafundisho mabaya yanayoharibu mioyo yao kwa kupitia elimu. Vitabu ambavyo vinatungwa mashuleni leo ni vitabu ambavyo vinamfanya mtoto asipende elimu ya kimungu. Ni vitabu ambavyo vinamtoa mtoto nje ya elimu ambayo angeweza kumjua Mungu. Katika mashuleni ndiko wanafundishwa mwanadamu wa kwanza alikuwa sokwe, lakini kwenye Biblia tunaonyeshwa kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu na Eva ambaye aliumbwa. Huko mashuleni vinafundishwa hadithi, tamthilia na riwaya ambazo zimetungwa na makafiri na kuwafanya watoto ndani ya zile riwaya na tamthilia yanaingizwa mambo ambayo yanaharibu akili za vijana. Kwa hiyo mioyo ya watu wengi inaharibikiwa kiasi kwamba wanashindwa kupenda mambo ya Mungu, kiasi kwamba hawapendi tena kujifunza habari za Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, tutakwenda kuona ni jinsi gani leo shetani tena anatumia mbinu ile ile ya elimu kuwaandaa watu kwenda kusujudia, kwenda kupokea chapa ya mnyama. Kwa sababu gani? Tumeona chapa ya mnyama itawekwa katika vipaji vya nyuso zao. Sehemu ya kwanza ni kipaji cha nyuso. Kwa nini kipaji cha nyuso? Biblia inatambua kipaji cha uso. Sehemu ya mbele ya uso wako, katika ubongo wa mbele ndiko moyo wako uliko, yaani ndiko sehemu ambayo mawazo ya mwanadamu yote hufanyika. Kwa hiyo hapo ndipo akili ya mwanadamu ilipo. Ndio maana shetani anatumia sasa masomo yake kuingiza katika akili za wanadamu, na yale masomo yatajaza tamaa mbaya, wizi, ufisadi, uasherati. Vyote hivyo vitamfanya mwanadamu asipende kujifunza habari za Mungu. Na nikwambie, vijana wengi leo hawapendi. Hata wengine wanaposikia mafundisho kama haya yanayokemea dhambi, wanaamua kusitisha na kufuta audio hizi. Lakini mpendwa, unapofuta malaika wanarekodi kauli kitendo hicho, na siku moja utakutana nacho na utalia ukisema, kwa nini nilifanya upumbavu wa namna ile? Lakini sababu hiyo ni kwa sababu akili imeharibiwa na mafundisho ambayo yanatolewa mashuleni. Katika mchakato wa kulitekeleza hilo, tunaenda kuangalia leo katika moja ya mikakati ya serikali za dunia, kwa sababu tunaona kwamba muungano wa sanamu ya mnyama tumeona ni muungano wa makanisa. Makanisa yanapoungana yote na yamekwisha kuungana, yanakwenda kuungana na serikali. Kwa hiyo serikali inaungana na dini, na hii imelinganishwa na udongo na chuma kuungana katika Danieli sura ya 2. Pata muda utasoma sura hiyo. Mungu alishatabiri mambo ambayo yanahitaji kujifunza sisi katika wakati huu, mambo ambayo yatatuwezesha kutambua mbinu hiyo ya elimu. Tunakwenda kuthibitisha kwamba kweli shetani atatumia mbinu hiyo kuharibu vijana katika nyakati hii za mwisho. Tunaenda kuangalia mbinu zile ambazo wanazitumia Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa katika mikakati yake ya ajenda inayoitwa ingia hata mtandaoni. Ajenda inaitwa Ajenda 2020 2030. Katika hiyo ajenda yametolewa magoli 17 ama malengo 17.
Ukiandika hapo, andika malengo 17 ya Umoja wa Mataifa, utaletewa yote kuanzia no poverty, zero hunger, sita yasoma. Nitaenda kustiki katika ajenda namba 4 ambayo inaitwa quality education, elimu bora. Sikiliza hii ajenda ilivyosukwa kiujanja. Wengi leo hata wazazi wakielezwa kweli hizi wanahisi ni utani, lakini Mungu amesema katika Ezekieli Mungu amesema maneno haya. Ndio maana watu wa Mungu hatupaswi kunyamaza. Wajumbe katika kuta za Sayuni, walinzi ambao wanatakiwa kuonya ulimwengu hatari zinazokaribia, hawapaswi kunyamazishwa na wale ambao wanakataa ukweli. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wake wa nasema mstari ule wa 3 anasema, akaniambia mwanadamu, naenda mstari wa 4, akaniambia mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe ukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama kwa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli. Anasema hivi, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu ambao huwezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa hao wangekusikiliza. Anasema katika kipindi hichi Mungu alimtuma Ezekieli kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikaza shingo zao, walikuwa na kiburi, hawakutaka kusikiliza, walijawa na kujitosheleza, hawakuwa na haja ya kitu. Mungu alisema ningekutuma kwa Waisraeli hawatakusikiliza, bora hata ningekutuma kwa wale ambao wa maneno mageni, ambao hawakuwahi kusikia neno langu. Na Israeli ya leo ni Waadventista wa Sabato. Wengi wa Sabato hawapendi kuonywa, hawapendi kuambiwa dhambi waache, hawataki. Wanataka jumbe za kubembelezwa, jumbe ambazo zitawafanya waendelee kufanya dhambi, jumbe ambazo za kuchekesha na kuburudisha. Wanataka wachungaji wanaoeleza visa vya kikafiri. Nilipokuwa shule, wanaeleza nilienda hivi, nilienda hotelini, nikakunywa chai, mara chai ikamwagika, watu wanacheka kama wenda wazimu. Hao ndio wajumbe ambao Wasabato wengi wanawataka. Hawataki jumbe ngumu zinazokata, jumbe ambazo zinakemea dhambi, jumbe ambazo zina chuki dhidi ya uovu, hawazitaki. Mungu alimwambia Israeli, Ezekieli, nenda ukawaambie hao. Anasema hivi fungu la 7, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi, maana nyumba ya Israeli yote wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Anasema nyumba ya Israeli wana mioyo yenye ukaidi. Sasa Ezekieli sura ya 2 anasema hivi, Ezekieli sura ya 2 fungu la 5, na kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Anasema na kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, wewe utaambia tu. Ndio maana wajumbe hawapasi kunyamazwa, wanapaswa kuongea ikiwa watu watasikia ama kwamba hawataki kusikia. Lakini Mungu atajua ya kwamba niliwaonya walikataa. Nuhu alihubiri kwa miaka 120, wengi walimuona ni mwendawazimu. Wiki moja ya mwisho aliwaambia mvua itakuja. Wanasayansi na kazia, wanasayansi walikuwa wanamwambia tu hayo hayatakuja, haijawahi mvua haije kunyesha, hayo ni mabadiliko tu ya tabia nchi, mvua Nuhu hainyeshi. Lakini hata leo madalili zinazotokea, mafuriko, majanga, njaa, wanasayansi wanasema ni mabadiliko ya tabia ya nchi, na wengi ambao akili zao zimefungwa, akili zao zimeharibiwa na anasa za ulimwengu huu, wanawasikiliza wanasayansi. Wakati Yesu alitabiri katika Mathayo 24 kwamba hizo zote ni dalili Yesu yu mlangoni, lakini wanasikiliza wanasayansi kwa sababu hawataki Yesu aje, hawataki kuachana na ulimwengu huu wa anasa. Ndio maana wanapenda kufarijiwa na wanasayansi, na wanasayansi waliangamiza ulimwengu katika kipindi cha Nuhu, na hata leo kwa sababu ya welevu wao wa kijanja wa kishetani, kwa sababu ya welevu wao ambao umesukwa katika mitego, wengi watawasikiliza kana kwamba ndio suluhisho pekee, lakini kumbe hawajui ya kwamba ni kwa uangamizaji wao tu. Shetani katika kitabu cha Pambano Kuu Ukurasa wa 488 anasema, wakati akionekana kwa wana wanadamu kama tabibu mkuu ambaye aweza kuponya magonjwa yao yote, atawaleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa na kwa kuangamizwa na kuacha ukiwa. Hata sasa shetani yuko kazini, analeta majanga, mafuriko, matetemeko, zoruba, ajali baharini, ajali kwenye anga, ajali nchi kavu. Na kisha anakwenda kusingizia kwamba huyo ni Mungu. Wengi wanasema ni mpango wa Mungu hayo majanga, ni shetani. Wanasayansi wanasema ni mabadiliko ya nchi. Hizo sio mabadiliko ya nchi, ni dalili kwamba Yesu yu mlangoni. Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia hii mbinu ambayo shetani alitumia, tunaona kwenye ajenda namba 4 ya Umoja Mataifa inasema quality education, elimu bora. Sikiliza hii elimu bora anayoisema. Anasema hivi, elimu bora. Sasa kwenye hii elimu bora, katika gazeti mojawapo, katika gazeti lililochapishwa tarehe 4 Novemba 2020, gazeti hili linaitwa Global Campaign Peace Education, linasema hivi, iliandikwa kuwa Papa Francis atoa wito kwa fungato la elimu ya ulimwengu mzima ambayo yenye ubinadamu katika kitovu chake. Sikiliza, nilishasema mwanzo, utawala wa mnyama ambaye amesema Mungu ametoa onyo kali kwa wale watakayekubali kumsujudia wataangukiwa na mapigo saba ya mwisho. Ndio maana onyo hili lazima tulitoe ili watu waelewe chapa ya mnyama ni nini, waikwepe ili wasikutwe na mapigo saba ya mwisho, ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Hii nini inamaanisha? Kwamba watoe elimu ambayo yenye binadamu ndani yake. Anafafanua tena kwenye gazeti hilo hilo likachapishwa tena Oktoba 16, 2020 na mwandishi anaitwa Dolos Cummins M. Roman Italy. Anasema hivi, Papa Francis alitoa wito wa kuundwa kwa mfumo wa elimu duniani kote wenye binadamu katika kitovu chake, sio Mungu. Kwenye mabano wameandika with humanity at its center, not God. Kwa hiyo huyu anayejiita wanaoimuita Papa Francis alitoa wito kwamba itolewe elimu ambayo ndani yake asiwepo Mungu. Hey. Sasa tukimtoa Mungu, mpendwa, unajua ni nani anayebaki? Sitaki kumtaja, wewe unajua ni nani anayebaki tukimtoa Mungu. Sasa wanamtoa Mungu kwenye elimu. Hey, na amesema yeye ndiye hekima, yeye ndiye chanzo cha maarifa. Tunapomtoa yeye tu, tunamuingiza yule aliye mdanganyaji mkuu ambaye kazi yake ni kuua na kuangamiza. Tunaendelea kwenye ajenda hiyo hiyo ya nne, ajenda ya elimu. Katika chapisho lingine ambalo lilitolewa, katika chapisho lingine lililotolewa na gazeti linaitwa Education Week la tarehe 5 mwezi wa 11 2017 linasema hivi: kuandaa wanafunzi kwa ajili ya New World Order, mpango mpya wa ulimwengu. Anasema wanataka kuwaandaa wanafunzi wote kwa mpango mpya wa ulimwengu, New World Order. Inamaanisha nini hii New World Order? Elimu moja, education, usemi mmoja, kama ilivyokuwa inajengwa mnara wa Babeli. Mwanzo 11 utasoma mnara wa Babeli, watu walikuwa na usemi mmoja, walikuwa na lugha moja, walijiona wamefanikiwa, ndipo Mungu akashuka kachafua lugha yao. Na ulimwengu huu, wakati Umoja wa Mataifa unapojizania kwamba kwa kuunganisha elimu kuwa moja, kwa kuunganisha madhehebu kuwa moja, watu wote wasali katika siku ya kumwabudu shetani Jumapili, watajizania kwamba wamefikia ufanikio na kutoa kauli ya kuwaua wanaopinga. Watazania wamefikia mahali ambapo wamefanikiwa, lakini ndiyo muda wao ambao watakuja kuangamizwa. Wanafunzi wanaandaliwa kwa mpango wa New World Order, wanafundishwa masomo ambayo yatawafanya wachukie ukweli, yatawafanya wachukie amri za Mungu ikiwemo na amri ya Sabato. Ndio maana shule nyingi Zinakataza wanafunzi wasifundishwe Sabato. Hata shule za kisabato zenyewe zinakataza wanafunzi wasifundishwe ukweli wa leo, the present truth. Wanakatazwa kufundishwa, wanakatazwa kuambiwa matukio ya siku za mwisho, wakiambiwa mnahatisha watu, mnawafanyaje, sijui mnaharakisha taabu. Hakuna cha kuharakisha taabu, ni kwa sababu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendwa wengi wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Ndio maana mashuleni wanazuia kwamba ukweli unatisha watu, kwamba ukweli sijui unafarakanisha. Lakini Mungu alisemaje kuhusiana na ukweli ambao mwanaye mpendwa aliuleta? Sikiliza, Yesu hakuleta ukweli ambao unaunganisha watu wapende dhambi. Yesu alileta ukweli ambao utawafanya watu waichukie dhambi. Ni ulikuwa ni upanga ambao utakata wale wanaopenda anasa. Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 10 mstari wa 34, Biblia inasema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa sababu gani? Ukweli unapoletwa katika familia, watoto wanapompokea Yesu, wazazi ambao wanasukumwa na roho za mashetani wanawatendea watoto kwa ukatili, wanaume wanawatendea wake zao wanaoamini kwa ukatili, vijana wanaowafanyia marafiki zao wanaoamini kwa ukatili, wanawakejeli, ndugu wanaowafanyia wale wanaoamini kwa ukatili. Ilishatabiriwa Yesu akuja kuleta ukweli ambao unamfanya mtu akumbatie dhambi. Ni upanga unaokata watu kutoka kwenye dhambi. Elimu hii inakwenda kuandaa watu kwa mpango mpya wa ulimwengu. Nasikiliza, mzazi ambaye uelewi hili, utaangamiza mtoto na utadaiwa siku ya mwisho. Mungu atakuuliza, hukumfundisha ukweli na ulimweka mahali ambako kinyesi vinyesi vitajazwa kwenye akili yake. Sikiliza, wanatumia mbinu ambayo ya mtu mmoja anaitwa Dewey's agenda. Huu Dewey alikuwa ni kama mwanasaikolojia. Wanaoamini wengi wanasaikolojia. Aliweka hivi, anasema Dewey alipanga kuwaingizia wanafunzi, kuwaingizia mafundisho watoto ili kwamba wawe aina ya watu wasiofikiria. Ona watu, ona wanachotaka, wanataka vijana wasiwe na uwezo wa kufikiria. Ndio maana ukiingia kwenye mtihani unafundishwa tu what was the causes of first radio, unakumbuka si land alienation, upumbavu. Hakuna land alienation iliyosababisha first world war. Ni story tu za uongo zinaingizwa humo. Unaingia kule, yani unafikia hauwezi kufikiria. Sikia, huu ndio mpango alioweka. Wasioweza kufikiria, na anasema ambao wangetumikia hali hii bila malalamiko na kuwa na kwa kupenda. Alisema watoto wanaojua jinsi gani ya kufikiria wao wenyewe huchafua amani ya mkusanyiko wa jamii ambao unakuja, ambapo mfalme hujitegemea. Eti watoto wanaoweza kujifikiria, wanaoweza kuamua wenyewe, wanachafua amani. Kwa hiyo wanaleta mifumo ambayo watoto wasiweze kujifikiria, wanatengeneza watoto kama maroboti, wawaendeshe tu, wasiseme hapana, wao ni ndio afande, ndio afande, ndio afande, hakuna kugoma. Ndio watoto ambao kwa kupitia mifumo hii ya elimu ndio watu wanatengenezwa hiyo. Hiyo ni ajenda namba 4. Tungeona kwa upana leo, lakini nimwambia mbinu tatu tutajifunza. Mbinu gani ya pili? Danieli sura ya kwanza. Rudi kwenye Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mbinu ya pili shetani aliyoitumia Babeli kuwaongoza watu kwenda kusujudia sanamu ya mnyama ni chakula. Chakula. Kwa nini chakula? Taona tu. Kwa nini chakula? Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza 10 mstari ule wa 31. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mpendwa, kile ambacho unakula ndicho kinakufanya uwe ulivyo. Mwili haujengwi na matofali. Huo msemo wengi wanauzungumza bila kuelewa. Chakula kinaweza kubomoa akili yako, chakula kinaweza kujenga akili yako. Kumbuka Mithali 4 mstari wa 23, Mungu amesema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo hii pia kama elimu tumesoma kupitia mafundisho potofu yanayopandikizwa kwenye watoto, akili zao zinajawa ujinga, wanakuwa wajeuri, wanakuwa viburi, wanakuwa wavivu. Na tunaona pia katika mbinu hii ya chakula, chakula ambacho unakiingiza kwenye mwili wako kama ni kibaya kitakutengeneza kuwa mbaya, hakuna muujiza. Ukila vibovu utakuwa mbovu, utakuwa na mawazo mabovu na utatenda kibovu hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Ulikosea kwenye kula. Kwa kupitia kula vibaya, wengi wanaugua leo. Sikiliza, wengi wanaugua, hawajui sababu ya kuugua kwao ni chakula. Wanajaa mahospitali leo, wengi ni kwa sababu ya chakula. Na Mungu anatulilia, anatuuliza swali hili. Mpendwa, hata wewe naomba unijibu. Anatuuliza swali hili katika kitabu cha Isaya. Mungu anauliza swali hili katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 2. Mungu anauliza, kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Mpendwa, kwa nini unatoa hela yako kununua kitu ambacho si chakula? Kuna vitu vinaliwa ambavyo havipaswi kuliwa. Wengi wanakula, wanafanya matumbo ambayo wanafanya utusi katika tumbo. Sikiliza, chakula gani hakipasi kuliwa? Chakula ambacho kinaharibu afya. Vyakula ambavyo vinakwenda kuharibu afya. Chakula gani Mungu leo alimwambia Adamu akile? Mwanzo 1 mstari wa 29. Mungu kwa kumweka Adamu katika bustani ya Edeni alikuwa anajua kwamba hatakula, alimpatia chakula ambacho ni bora. Mwanzo 1:29 Biblia inasema, Mwanzo 1:29, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu ya vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu alipomweka mwanadamu katika bustani ya Edeni alimpatia chakula bora cha matunda tu. Leo wengi wananunua chipsi, anakaa mwezi hajala tunda, lakini chipsi anakula, anakunywa soda, anakunywa bigiji, anakula si borokoni, anakula pipi, anakula biskuti, mwezi mzima hajala tunda. Kwa nini kutumia pesa kwa kununua kitu ambacho si chakula? Mjibu Mungu swali hilo. Kwa nini unanunua chipsi unashindwa kununua matunda? Kwa nini unanunua soda, unanunua mishikaki, unashindwa kununua matunda? Mungu hakutoa mishikaki alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni. Hakuwa mjinga, alijua si chakula. Sikiliza, baada ya dhambi, Mwanzo 3 mstari wa 18, Mungu alimwongezea Adamu chakula baada ya dhambi. Baada ya dhambi, Mwanzo 3 mstari ule wa 18 anasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mungu alimuongezea mboga za majani Adam baada ya dhambi. Kwa sababu gani alimpatia mboga za majani? Baada ya dhambi, mwili wa mwanadamu ulikuwa dhaifu, ulihitaji kutumia mboga mboga, na ndani ya mboga mboga zingekuwa kama dawa ya kuukinga mwili wake dhidi ya magonjwa. Leo watu wanakula mboga mboga mpaka washauriwe na madaktari, wanasubiri wapungukiwe damu ndiyo wale mboga mboga. Huo ni uzembe. Na magonjwa ya namna hiyo Mungu anahesabu ni uzembe. Uwezo wa kununua mboga mboga unayo, unakula samaki, dagaa, nguluka kila siku, unashindwa kununua mboga za majani. Ukiumwa ni uzembe. Hata kifo cha namna hiyo Mungu anahesabu ni uzembe. Kwa sababu gani? Mungu anatoa chakula hiki, wewe unashindwa kutumia gharama ulio nayo kununua chakula kinachofaa. Sikiliza, katika Mwanzo 9 baada ya gharika tutaona kwa nini leo watu wanakula vyakula ambavyo Mungu hataki tule. Mwanzo 9 mstari wa 3 anasema, Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa ndicho chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama na damu, bali nyama pamoja na damu, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Baada ya gharika, gharika ile ilifutilia mbali mimea, ilifutilia mbali migomba, ilifutilia mbali mboga za majani, ilifutilia mbali matunda. Mungu alimruhusu Adam kula wanyama walio safi ambao katika maandalizi alimruhusu waingie sabasaba. Kwa nini alimruhusu? Alimwambia ale walio safi, tena alimzuia asile damu yake na mafuta yake ya mnyama. Lakini leo hata kama kwa leo nyama hairuhusiwi tule, lakini watu wanakula, lakini bado wanakula na damu. Nini kilicholeta madhara baada ya kula na damu? Damu ya mnyama inaingia kwenye damu ya mwanadamu. Mwisho wake mwanadamu anakuwa na tabia za kinyama. Mnyama kama unavyomuona kuku, ndiyo leo watu wamejaa kuku hawajali, uzinzi umeenea, uasherati kama mbuzi, tabia za kinyama, hasira, ukali, chuki, fitina bila sababu, kutokuelewa ukweli. Ni kwa sababu chakula unachokula kimebomoa akili. Ndio maana hata jumbe za namna hii unazichukia, unaona kana kwamba zinajeruhi akili, unaona kana kwamba zinabomoa ubongo, unaona kana kwamba zinapasua kichwa. Ni kwa sababu akili imebomolewa na msosi unaokula nyama mishkaki ambayo Mungu alikataza. Katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kurudi Kanaani, inasema katika Biblia inawakilishwa na safari ambayo wanadamu watatoka duniani kwenda mbinguni. Musa aliyewatoa wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanaani alikuwa ni mwakilishi wa Yesu anayewatoa wanadamu kutoka duniani kwenda mbinguni. Kwa hiyo kile ambacho Waisraeli walikifanya jangwani wakaangamizwa ndani ya jangwa, nini kilichowafanya waangamie? Wakorinto wa kwanza 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, tunakwenda kuona nini kiliwafanya Waisraeli waliangamizwa katika jangwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 4 inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Sikiliza nini kiliwaangamiza. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani waliangamizwa. Kumbe kilichowaangamiza jangwani ni tamaa. Wana wa Israeli walitamani nini jangwani? Kutoka 16. Wana wa Israeli walitamani nini jangwani ambacho Mungu hakutaka kuwapa? Wao walikuwa walitaka kwa tamaa na wakaangamizwa. Na wale watakaotamani hicho wataangamizwa katika ulimwengu huu, wataangamizwa kwenye Misri hii, ulimwengu wa dhambi. Kutoka 16 fungu la 2, Biblia inasema, na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na si zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwa nini mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutua kwa kusanyiko hili lote? Wana wa Israeli walikuwa wanalilia sufuria za supu, supu ya samaki, supu ya kuku hiyo unayotamani kunywa asubuhi. Waisraeli walishaanza kulilia jangwani, tena wakasema, mbona mmetutesa? Mmetuleta huku hamtupi supu ya nyama, hamtupi supu ya mapupu ya kongoro, hamtupi supu ya ngozi za ng'ombe, supu ya samaki, mnataka kutuua. Sikiliza Mungu kama aliwapa supu. Fungu lile la 5 Biblia inasema, fungu la 4, ndipo Bwana akamwambia, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Mungu hakuwapa nyama waliolilia, Mungu hakuwapa samaki waliolilia. Aliwaambia, siwapi, nitawaletea mvua ya mikate. Mnakula nyama wakati mimea ipo. Mimi nilimruhusu Nuhu wale kwa muda mfupi tu.
Kwa sababu hakukuwa na mimea. Lakini kwa kuwarudisha tena Kanaani, alikuwa nikitoa somo kwamba Waisraeli wangekuwa ni jamii ya wanadamu wote wajifunze kwao. Kama leo Israeli ya leo, Waadventista wa Sabato, Mungu aliwachagua ili walimwengu wajifunze ukweli ni upi, ili walimwengu wajifunze namna ya kula, walimwengu wajifunze namna ya kuvaa, walimwengu wajifunze namna ya kuzungumza, walimwengu wajifunze elimu bora ni ipi, kwa sababu Mungu katika vitabu vya mashauri ya Ellen G. White ametoa ni mwongozo gani katika elimu ambayo wanapaswa kujifunza. Mbinu ya kwanza tuliona, vijana wanafundishwa elimu ambayo haitawasaidia kwenda kwenye vitendo. Wanaweza kuwa na jina la kuwa wasomi wa vyuo, lakini kiuhalisia ni wasomi zuzu tu. Wengi wapo vyuoni, wanawake hawajui kupika, hata wanaume huko chuo hujui kupika, wewe ni mzembe. Wengi wako chuo hata kushona nguo hawajui, hata kwa sindano tu, uzembe. Ngoja nisiongee huko, tutaenda tu hii ya pili, maana mambo ni mengi. Kwa hiyo Mungu alipolilia nyama hakuwapa, akawaambia nitanyesha mikate. Waisraeli hakukubali. Sikiliza, Mungu alisema aliwaangamiza kwa tamaa. Hesabu 11, sikiliza, Waisraeli walikomaa, yaani tunasema ndio Kiswahili walikomaa. Hesabu 11 mstari wa 4. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Waisraeli wakaanza kulia tena nyama, wanalia nyama jangwani. Mara ya kwanza walilia, hakuwapa. Wanasemaje? Fungu la 5, twakumbuka samaki, supu hiyo anakumbuka, tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na maboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa leo zetu zimekauka, hapana kitu chochote cha kutumaini isipokuwa imana tu. Sikiliza, walizalau mikate iliyotoka mbinguni, walizalau chakula ambacho Mungu aliwakuwa anawanyeshea. Waliwaambia leo tunakauka, tunakumbuka matikiti. Wasanii waongo walijidai wanafanya afya, kumbe lengo lao ni samaki. Leo nakuta meza ya msabato, kipoti limejaa minofu ya ng'ombe, minofu ya samaki, kuna kabakuli kadogodogo tu cha mboga za majani. Anajifanya ni ana balance, kumbe ni uongo. Lengo ni tamaa ya nyama tu. Sikiliza, kwa sababu walimlazimisha Mungu. Mungu hakukaa kimya. Unapomlazimisha Mungu utaona matokeo ya kutisha usiyoyatarajia. Hesabu 11 mstari wa 19 tunaona 11:19 anasema 11:18 tunasoma, kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uweli. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa ninyi nyama nanyi mtakula. Mungu asema mnalilia, nitawapa. Sikiliza msemo ule wanasema mtoto akililia wembe mpe. Watu wengine wanatunga, lakini kuna namna fulani unaweza kujifunza katika hilo. Mtoto akililia wembe mpe, Mungu alisema mnalilia nawapa. Fungu la 19 anasema hivi, hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku 5 wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapowatoka kwenye mianzi, katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu. Sikia, na kulia mbele zake mkisema, tulikotoka Misri kwa namna gani? Kumbe wanaotamani nyama katika wakati huu ambao kuhani mkuu yuko patakatifu haturuhusiwi kula, wanamkataa Bwana na Mungu kwa sababu wanalilia wembe atawapa. Sikia matokeo yaliyowakuta. Mungu aliwaambia mtakula zitoke puani. Sasa hiyo kauli watu wangetubu, lakini Waisraeli kwa sababu ya tamaa iliyokuwa juu walililia hivyo hivyo. Mstari wa 30, Hesabu Hiyo hiyo 11 mstari wa 31, kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale katika pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu kuizunguka, nao wakafikia kiasi cha ziraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kwale. Na yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenziwe alipata kiasi cha omeri 10, nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote. Sikia, walikusanya kwale siku 2. Leo unakula nyama siku moja wiki. Na mwingine atasema mimi nakula tu siku moja kwa mwaka. Ni kwa sababu huna hela. Sikiliza, hao walipewa wale mwezi mzima, asubuhi, mchana, jioni. Mtu mpagani asema bora na mimi ningekuwepo. Ona matokeo, ungekuwepo na hata wewe sasa hivi upo kama unakula, nina wewe upo tu wanaolilia nyama. Fungu lile ya 33 anasema, kisha hapo hiyo nyama walipokuwa ikali katika meno yao, hawajaitafuna bado, hasira za Bwana zikiliwaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno. Jina la mahali pale likaitwa Kibroth Hataava, maana ni hapo walipowazika hao watu waliotamani. Mungu kwa sababu walililia aliwapa, lakini aliwaangamiza na wakula, kwa sababu walililia kitu ambacho Mungu hakutaka wale. Mpendwa, jumbe hizi ni jumbe za rehema. Je, wapendezwa nazo? Je, wapendezwa na ukweli huu? Wapendezwa na ukweli huu? Mathayo 11:6 inasema, naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Unapochukizwa na ukweli, ujue wewe haupo katika jamii ya watu wa Mungu, upo katika jamii ile ya mashetani. Hesabu kitabu cha Zaburi 78, Zaburi 78. Tuone wana wa Israeli nini kiliwafosi walilie nyama. Zaburi 78 mstari wa 19 anasema, naam, walimwomba Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba maji yakabubujika, ikafurika mito pia. Aweza kutupa chakula. Sikiliza fungu la 27. Akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani yao, wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyotamani. Nyama wanakula wengi kwa tamaa. Sikiliza, walivyotamani, hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali vinywani mwao. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Kwa sababu walililia, aliwapa, lakini hawakula. Na hata mpendwa, leo kama unalilia nyama, Mungu atakupa, na hii itabomoa akili yako. Hutoweza kuelewa maandiko, hutoweza kuelewa chapa ya mnyama ni nini. Nebukadreza aliwapatia Danieli katika Danieli alipowapatia, alijua vyakula hivi vitaharibu. Aliwawekea soseji, aliwawekea chipsi, aliwawekea hivyo mayonnaise, vyakula vinavyoharibu tumbo. Wengi wanalia vidonda vya tumbo, kansa, ni kwa sababu ya chakula, vyakula vya nyama. Ndiyo sababu vijana wengi leo wanashindwa kujizuia kwenye uzinzi. Wengi wanashindwa kujizuia, vijana wanashindwa kuzuia tamaa za kimwili, ushoga unapanda, vyakula, ndoa zinavurugika, uasherati ndani ya ndoa, vyakula hakuna, tamaa za kinyama kama mbuzi zinaingia katika akili za wanadamu, wanashindwa kujizuia. Na kwenye jaribu la kutokusujudia sanamu ya mnyama watasujudu, isipokuwa tu Danieli wa leo, ambaye katika Danieli mstari wa kwanza, katika Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, Danieli aliazimia moyoni mwake kuto kujitia unajisi katika chakula cha mfalme na vinywaji vyake. Leo wengi wanakunywa vinywaji ambao havifai, vinywaji vyenye juisi zenye Gesi kali, hizo juisi za viwandani, vyote ni vinywaji havifai kunywewa, vinywaji vya kishetani. Mahali pake sahihi ni kumiminwa chooni. Sikiliza, unapokunywa Pepsi unalifanya tumbo lako ni choo, na ukifa ni uzembe. Mungu ameamua leo usikie jumbe hii. Umezoea kusikia jumbe laini, lakini Mungu anahitaji watu waokolewe. Tupo ukingoni, hatuhitaji kubembeleza, tunahitaji kuamshwa kwa jumbe zinazookoa, sio za kubembeleza. Unapokunywa juisi, unapokunywa vinywaji vitamu, Danieli sura ya 10. Sikiliza, tunaposema vinywaji vitamu, leo wengi wanakuwa wanawacheka walevi. Mimi sio mlevi, sinywi pombe, na unakunywa soda, wewe ni mlevi. Hakuna mlevi, hakuna ambaye anakunywa soda sio mlevi, ni mlevi tu. Danieli 10 sura ya 10 mstari wa 2. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili. Katika kipindi hiki ambacho kuhani mkuu Yesu aliyeingia katika chumba cha patakatifu kwa damu yake mwenyewe, sio kwa damu ya mbuzi. Tunahitajika kufunga, kuachana na nyama, kuachana na vyakula vitamu, juisi, chokoleti, pipi. Na wengi wengine, wasichana wengine wanadakwa kwa pipi tu. Ni ujinga wa namna gani? Unadakwa kwa mnyama ya broiler, huo ni uzembe. Na soda, mwanaume anakutongoza unakubali, unapelekwa kule, kinachokushawishi ukakubali kufanya uzinzi ni broiler. Tena broiler sumu haitoshi, anakuongezea soda, sumu nyingine haitoshi, anakuongezea na soseji. Ni upumbavu. Amka, amka mpendwa. Hiyo ni mbinu ya pili ambayo tabia, mbinu aliyotumia chakula na vinywaji, vinywaji vyenye juisi, chai, sukari. Sikiliza, leo watu wanasema nimeacha juisi na kunywa chai. Sukari haitakiwi. Ndio sababu ya magonjwa mengi ya kisukari, kansa ni kwa sababu ya sukari. Nyama hizi, mishikaki, wengi wanaugua, wanatembea wamekufa. Waefeso 2 mstari wa 1. Tunakwenda kuona mbinu ya mwisho ambayo shetani aliitumia. Danieli sura ya 3 mstari wa 4. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wote wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuriwa hivi, mmeamuriwa hivi, mmeamuriwa hivi. Fungu la 5, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuisujudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mbinu ya tatu ambayo shetani alitumia ni muziki. Sikiliza, shetani alitumia mziki. Kwa nini mziki? Ngoja tuone mziki ambao Mungu alisema. Kwa nini anatumia mziki leo? Na leo anatumia. Aliwaambia mkisikia namna zote za ngoma, kwenye Biblia ya Kiingereza King James anasema and all kinds of music. Ukisikia mziki, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wake ule wa 23, Biblia inasema hivi: ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akapiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Mziki unaweza kuondoa roho chafu, mapepo yanaweza kufukuzwa kwa nyimbo. Kumbuka, nyimbo zilivunja mkuta wa Yeriko, nyimbo zilifungua milango ya gereza, nyimbo zilifukuza wale majeshi kipindi cha mfalme Yehoshafati. Mungu kuna nguvu katika nyimbo. Ndiyo maana shetani anatumia nyimbo. Miziki inaweza kubadili akili ya mwanadamu kwa urahisi. Miziki inaweza kubadili hisia za kibinadamu kwa urahisi.
Wengi wanapenda miziki leo ya kibongo flavor, miziki inayoamsha tamaa za kimapenzi, yanaimbwa ni mapenzi, video ambazo zinarekodiwa humo ni za uchi, wanadamu wanavaa, wanawake wanarekodiwa nguo za ndani tu wanavaa, na wanaume wanacheza na wanaume, ni uzinzi wa hadharani, na tabia ile inahamishwa kwa wote wanaoangalia hiyo miziki. Tabia zao zinaharibiwa, tamaa zinaamshwa, ngono inakuwa ni wimbo wa kila vijana na wakubwa kwa sababu ya miziki wanayoitazama. Sikiliza kitabu kinachoitwa Ujumbe kwa Vijana, Message to Young People, chapter ya 97. Kama unaweza kukipata kitabu hicho ni vyema. Kwa wewe mwenye simu unaweza ukaingia Play Store ukaandika EGW Writings ukaletewa application na vitabu vyote ambavyo hata hiki ninachokitaja unaweza kukipata. Au nenda katika kanisa la Wasabato ukawaulize, nahitaji kitabu kinaitwa Ujumbe kwa Vijana, utauziwa. Sura ya 99 inasema hivi: malaika wanazunguka nyumba moja ya makazi huko, vijana wamekusanyika humo kama sauti ya waimbaji na ala za muziki. Wakristo wamekusanyika humo, lakini hiki ni kitu gani? Watu mnapoimba malaika wanakusanyika wasikilize. Hiki ni kitu gani kinaimbwa? Sikiliza sasa. Unachokisikia kitu gani? Ni wimbo, wimbo mfupi mwepesi wa kipuuzi. Leo hata ndani ya kanisa la Wasabato miziki ya mdundo imeingia, miziki ambayo inatumia mabiti. Vijana wanaungana kuanzisha vikundi, Gospel Ministry, sijui maana kwa kikundi gani, sitaje kikundi cha watu. Ingawa siogopi hilo, maana nimejitoa kwa ajili ya kueleza ukweli. Warumi 1:17, sionei haya Injili maana ni uwezo wa Mungu. Kwa sababu gani? Hebu ngoja tuambie kwa sababu gani tunaeleza huu ukweli. Vijana, amka ueleze ukweli, acha kulala kwenye bongo flavor. Wengi leo wanabembelezwa na bongo flavor mpaka unalala, yani shetani anakuimbia, unaweka earphone, unaweka mwanamuziki wa kishetani anakuimbia na unalala. Uoni ni upumbavu, na utasema unampenda Mungu hivyo. Enyi wakazi wote wa dunia, mtakaposikia taarabu, mtakaposikia singeli, mtakaposikia kwaya za midundo na bongo flava, kuanguka msujudie ili kujiandaa kwa sanamu ya mnyama. Unapopenda hiyo miziki, mpendwa, akili inaharibiwa. Utajiandaa kusujudu sanamu ya mnyama. Na kuna mapigo ya saba, mapigo saba yanangoja. Ujumbe kwa vijana, ujumbe kwa vijana, sura yake ya 62 inasema vijana kama waongoaji wa roho. Haya ya pili inasema wote wanaodai kuwa wacha Mungu wanapaswa kuhisi hatari ya wale walio nje ya Kristo. Vijana tunapaswa kuona hatari ya wale ambao wanaweza kufungiwa, hawana vazi la kuingilia harusini, bado wamedakwa na mnyama. Sikia, anasema hivi, wale ambao wangeweza kuwa na mvuto wa kuokoa roho ikiwa wangefuata mashauri ya Mungu, lakini wakashindwa kutekeleza wajibu wao kwa sababu ya uchoyo na uvivu wao, au kwa sababu ya kuonea aibu msalaba wa Kristo. Usionee aibu kuhubiri ukweli. Oh, marafiki watanikataa kwa sababu ya kupenda starehe. Wengine wanaogopa akitongoza atakataliwa. Upumbavu! Sema ukweli, bora uchukiwe na watu wote, lakini Mungu hata kuchukia. Sikia, wale watakaoeleza ukweli kwa watu, ingawa shetani anawachukia, lakini Mungu atawapenda kama watoto wake. Kijana, usijione ni mdogo, sema ukweli, muda unakwisha. Sikia, anasema hivi, wengi wanaonea haya msalaba wa Kristo, sio tu kuwa watapoteza roho zao, lakini watakuwa na damu ya wenye dhambi maskini juu ya nguo. Wewe uliye Muadventista msabato, kwa sababu ya kuvaa kama mpagani. Waadventista wa Sabato leo wanavaa kama wapagani, wanawake wanavaa suruali, wanasuka, wanajipodoa makucha ya kishetani, shedo sijui nini. Tabia ya Yezebeli utamsoma katika Wafalme wa Pili sura ya 9, anatajwa alikuwa ni mzinzi na mchawi, alijiremba. Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30, alijiremba, alikuwa na tabia ya kimalaya.
Ndivyo anapotajwa kwenye Mithali 7. Sehemu anatukana, maana Mithali 7 inatajwa watu vijana wanapaswa kuwa na akili ili wajilinde na malaya, makanisa yanayobembeleza kwa mafundisho ya uongo. Tunapaswa kulinda akili zetu dhidi ya miziki hii ya kishetani ya kucheza. Wengi leo wanapenda dansi, wanapenda kwenda kuburudika kwenye dansi ambazo hazimpasi Mkristo kuwepo. Kitabu cha Ujumbe kwa Vijana kurasa wake wa 371 katika sura ya kudansi, sura ya 135 anasema Mkristo wa kweli hatatamani kuingia sehemu yoyote ya burudani au kujifurahisha na mchepuko wa aina yoyote ambao kwa ajili yake hawezi kuomba mbaraka wa Mungu. Mkristo hawezi kwenda kwenye mkutano ambao kuna minyimbo ya kipuuzi, kuna singeli, kuna minyimbo. Leo nyimbo za kisabato zinapigwa ba, alafu mpumbavu anasema tunafanya injili. Mnafanyiwa nini injili? Sio injili ya kufanya hiko, ni ujinga. Mziki wa kweli hauwezi kuimbwa ba. Mashetani yanajua huu ni mziki wetu. Amka, acha kupembelezwa na mziki wa shetani na unalala. Mziki wa nyimbo ambayo hayaeleweki, miziki ambayo inaamsha tamaa za kimwili. Shetani atatumia huo mziki siku za mwisho kuangamiza watu. Atatumia ngoma. Leo kuna tamaduni za ngoma, anaangamiza watu. Wanacheza mziki, unaamsha tamaa, unapeleka kuwa walevi, wazinzi, wanatumbukia. Na kijana unayejua ukweli, usipoongea utapoteza roho yako na utadaiwa damu za watu ambao hukuwaambia ukweli. Ndio maana tunapoonya maonyo haya, sio kwamba tunachukia mtu, sio kwamba ninatamani mimi nifuatwe, ninawatamani watu wote wamfuate Kristo waokolewe. Kisoma katika Wakorinto wa pili 11 mstari wa 2, watu wanaohubiri Injili wanawasaidia watu wamwendee Yesu, sio kujinufaisha wao wenyewe. Unapopinga ukweli huu, mimi sitapata hasara yoyote. Unapoamua kumfuata Kristo, mimi sitapata faida yoyote, lakini Kristo atapata faida kwa sababu ya kuokoa roho yako. Ataona nimekufa kwa gharama kubwa kiasi hiki. Leo wengi wanapuuzia kifo cha Yesu kwa kuendelea kubaki kwenye dhambi, lakini muda unaisha. Sikia, muda unaisha mpendwa. Wengi hawataki kuambiwa, na tutaona kwa nini hawataki wengi kuambiwa. Muda unakwisha. Achana na muziki ya mashetani, kemea muziki hiyo inayopendwa. Anasema kucheza dansi hataonekana katika ukumbi wa maonesho, ukumbi wa biliadi na uwanja wa kucheza tufwe. Hatajifunza, hatajiunga na wachekeshaji na kujiingiza katika aina nyingine yoyote ya furaha iliyopitiliza ambayo itamwondoa Kristo akilini. Mkristo wa kweli hatajiunga na kundi la vichekesho. Wengi leo wanapenda wanaingia, unaweka bando kwa kuangalia vichekesho, ni ujinga. Unapoteza roho yako mwenyewe, unajiangamiza wenyewe. Ni sawa na wale wanaochukua hela yao, wananunua kitu ambacho si chakula, wanakwenda kupika, wanajiangamiza wenyewe majikoni. Majiko mengi leo shetani ametawala, wengi hawaelewi kupika vyakula inavyowapasa. Leo ndio sababu maovu yanapanda katika viwango vya juu. Wengi hawataki kusikia kuambiwa, kwa sababu hawataki kuachana na maisha yao ya kipotofu. Lakini wewe usiwe kama wasioamini. Kubali kuwa peke yako, lakini usimame na Kristo. Kubali kusimamia ukweli hata kama utakataliwa na wazazi, hata kama utakataliwa na ndugu, hata kama marafiki watakutenga. Kubali. Yesu alisema, yeye ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Unaogopa wazazi, lakini Mungu siku moja utashindwa kuificha sura yako. Utasoma katika Ufunuo 6 mstari wa 14 mpaka 17, siku ya mwisho Yesu atakapotokea mawinguni, wengi watashindwa kujificha katika uso wa Kristo, walikiogopa wazazi kuliko Mungu. Mwisho wake wakashindwa kuokolewa na muda wa rehema unakwisha. Sikia, anaendelea kusema hivi, kwa wale wanaotamani michepuko hiyo, tunawajibu hatuwezi kujihusisha.
Wengi leo wanapenda kuchekacheka, anatamani kuchekeshwa muda wote, lakini muda unaisha. Alitumia mziki, alitumia elimu, alitumia chakula kuwafanya watu ambao wakaenda kusujudia sanamu ya dhahabu kule Babeli. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake, azimia moyoni leo kuto kujitia unajisi na chakula kinachoharibu akili. Azimia moyoni leo. Kama kwenye simu yako kuna nyimbo za mashetani, futa zote. Acha kufuga manyimbo yasiyofaa. Mpendwa, unakwenda kupotea. Sikiliza, kilio cha watu wa Mungu, kilio cha watu wanaopotea kinakuja katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 8 mstari wa 20. Wengi watalia namna hii. Kitabu cha Yeremia 8 mstari wa 20. Wengi watalia namna hii. Inasema, mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Wengi watalia, muda wa mahubiri umeisha. Wale wakina Mpeka wahubiri tena ukweli wa leo. Hawawaambii watu watunze Sabato, hawahubiri tena kwamba watu waachane na vyakula visivyofaa, kwamba watu waachane na miziki isiyofaa. Hakuna mahubiri tena. Amosi sura ya 8 na mstari ule wa 11, Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko, wakitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na vijana watazimia kwa kiu. Leo kijana unafuga ripanki, unanyoa ripanki lako la kiuni, sawa. Binti unaendekeza urembo leo, hukujali mambo ya Mungu, sawa. Lakini saa itafika vijana na wanawali wazuri watazimia kwa kiu. Si kiu ya kukosa ugali, ni ya kukosa kusikia maneno yanayokemea dhambi. Leo watu hawapendi kukemewa. Saa itakuja watatamani kusikia nani anionye. Haitakuwepo tena sauti hiyo. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Saa hii kabla mlango hujafungwa, kimbia kwa Kristo. Yesu amenyosha mikono yake leo, anasema, mwanangu, natamani kuokoa maisha yako, natamani kukutoa katika giza hilo, natamani kukutoa katika miziki hiyo ya kishetani, natamani kukutoa katika mazoea mabaya ya kuangalia video za ngono, natamani kukutoa katika mazoea mabaya ya kucheza dansi, natamani kukutoa katika mazoea mabaya ya kula vyakula vibovu, natamani kukutoa katika utumwa wa kiakili wa kielimu ya kileo. Sikia, Yesu amenyosha mikono yake, anasema tazama, atoa wito katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20. Yesu anatoa wito. Sikiliza, je, utasikia wito ama utakaidi? Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yake yangu na kuufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yesu anatamani kuingia ndani ya moyo wako. Pasipo Kristo hatutaweza kuokolewa. Kristo anapokaa ndani yetu ndipo ataweza kubadili tabia zetu, ataweza kubadili mtindo wetu wa uvaaji. Leo wengi wanavaa kiuni, wanatembea uchi, nguo fupi, suruali wanawake, wanaume wanavaa nguo za kiuni ambazo zinawafanya onekane ni wauni, vijana wasiofaa. Kumbuka, wengi watakuja kulia, muda umeisha, hatujaokolewa. Watashutumiana huku niambia, mimi sitaki lawama, ninawaambia ukweli, muda unaisha. Amka, achana na mambo yasiyofaa, mazungumzo ya kiuni. Wengi wanapenda kushabikia mipira. Wapendwa, somo tutajifunza kuhusiana na miungu hiyo. Achana na miungu leo ili upate kuokolewa. Yesu bado anatamani kuokoa maisha yako. Je, natamani kuokolewa? Sikia, dalili zinaonyesha ulimwenguni kwamba Kristo yu mlangoni. Je, utakutwa ukiwa na vazi la harusi ama utakutwa una vazi la kuingia kwenye karamu ya shetani? Utakutwa na vazi gani Yesu anaporudi?
Amka ili upate kuokolewa. Natumai umejifunza vyema na Mungu akusaidie. Mungu anisaidie katika siku hii za mwisho, tuishi kwa kumtumaini yeye ili tupate kuokolewa. Tuishi kwa kufuata taratibu zote ambazo Mungu anaziweka ili siku ya mwisho tupate kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Wakati tunapoelekea kufunga, ikiwa ni shauku yako ya kwamba unatamani kuishi maisha ya kicha Mungu, mwingine anasema ninatamani kuacha siwezi, ni kwa sababu bado hujaruhusu Kristo aingie ndani yako. Siku utakapompatia maisha yako na kumkubali kama Mwokozi wako binafsi, ataingia ndani yako. Fungua mlango tu, ataingia. Mlango bado uko wazi. Yesu anaita. Je, utasikia sauti yake? Mlango bado uko wazi. Yesu anaita. Ikiwa utaokolewa, si kwa sababu Yesu hakutaka kukuokoa, ila ni kwa sababu hata pale aliponyosha mkono wake akuokoe ulidharau. Hata pale alipotuma mjumbe wake kukupatia onyo la mwisho ulichukia na kutukana. Siku ya mwisho wengi watalia. Amua leo kumfuata Yesu kabla muda haujakwisha, kabla haujachelewa. Hebu niwasihi tupige magoti pate tukuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu, Baba mwenye hekima na enzi yote, Baba unayeishi milele, wewe uliye mkamilifu mwenye haki, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa kutupatia onyo hili. Asante kwa kutupatia ukweli huu wa thamani. Asante kwa kutueleza mbinu ambazo shetani atazitumia kuangusha watoto wako. Tumesikia sauti yako Baba, tumesikia jioni ya leo maneno yako ambayo umeniambia niyaseme kwa watoto wako, yameyasema kwa ukamilifu wake, pasipo kupunguza ama kuongeza kitu. Mwasaidie watoto wako watakaosikia ujumbe huu wakaamue kumfuata Yesu kabla muda hujaisha. Wengi wanatamani kuacha dhambi wanashindwa, wasaidie Yesu. Wale wanaotamani kuacha mazoea mabaya ya chakula, msaidie Baba. Mazoea mabaya ya miziki, wengine bado ni wakaidi, hata ujumbe huu hawapendi kusikia. Wahurumie hata hao, sababu muda unaisha. Mwokozi Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yetu. Saidie Baba ili tuikubali kafara hiyo tukapate kuokolewa. Wabariki wote wanaosikia ujumbe huu, waongoze wakaishi kwa kufuata maelekezo yako. Tuongoze tujifunze siku zote chini ya msalaba wa Kristo, tukapate kuelewa yale yatupasayo kuyatenda ili tupate kuokolewa. Asante Baba kwa kuwa jioni ya leo imekupendeza tusikie sauti hii kutoka katika mbingu, sauti ya onyo ya Roho wako kwamba tusimsujudie mnyama, tusikubali mafundisho ya kishetani ya mamlaka ya Papa itakayoenda kuinyanyua Jumapili usiyoiamuru, Jumapili ya kumwabudu jua, Jumapili ya kumwabudu Nimrodi, siku ya kumwabudu shetani. Saidie watu wako wakimbie kama ulivyoagiza katika Ufunuo 18 fungu la 4, ukasema tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Wasaidie watoto wako kukimbia kila mahali, ili wasishiriki mapigo yaliyoandaliwa kwa ajili ya mfumo huu, ili Baba wapate kuokolewa. Ujumbe huu Baba ukabariki, ukaokoe watoto wako walio mahali mahali, ambao wataamua kupiga hatua kuubeba msalaba huu wa Kristo kwa furaha. Tusaidie vijana Baba, mitego ya shetani iliyo mbele yetu kutuangusha, tukasimame imara kumshinda huyu shetani, kumshinda mnyama na sanamu yake. Tukawe miongoni mwa wale watakaoimba wimbo wa Musa na mwanakondoo ule mpya katika bahari ya kioo, katika Yerusalemu mpya, kama ulivyosema katika Ufunuo 15 mstari wa pili mpaka wa tatu. Jina lako litukuzwe, jina lako limidiwe, wewe uliye mkuu, nasi tutazidi kulisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa kuwa utajibu maombi haya, siyo kama tupendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Katika Kristo Yesu tumeomba, amina.